Sasa bwana, tuko kwenye uzinduzi wa duka la Juma Jux na niko na ndugu yangu hapa Mziwanda, mtu mwenye tattoo zake town. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa. Habari?
Kawa.
Thanks God mwanangu, mambo yanaenda, we don't complain. Yeah.
Naona leo umekuja kumsupport ndugu yako Juma katika uzinduzi wa duka lake. Una lipi la kuzungumza kama kijana ambaye unaona kijana mwenzako naye anazidi kukua katika biashara yake?
Actual, pongezi nyingi sana zimwendee my brother, familia yangu, mshikaji wangu, mtu wangu wa karibu sana Juma Jux kwa shughuli yake leo ambayo ameweza kwenda kuifanya. Ameweza kwenda kuzindua store yake mpya, ni headquarters sasa tunaweza tukaiita African Boy Brand. So wategemee tu vitu vizuri kutoka kwa brother yetu Jux, and nafikiri inakaa kwenye nafasi ya kuwa inspire vijana wengi sana, especially kwenye category ya watu ambao wanapenda kujitafuta, wahangaikaji, umeelewa? So inatupa nguvu kwa watu wengine, kwa vijana wenzake pia, kwamba tunao mengi ya kujifunza kupitia yeye pia.
Chris ni mtu wa mitindo sana. Ni vitu gani ambavyo labda vimekuvutia leo katika duka hili, labda ni pants kali, prova, t-shirt, kwa wewe kwa mtazamo wako unavyoona?
Sure, products za African Boy zipo nyingi. Kuna plovers, kuna long sleeves, kuna vesti. Mimi kama mwanamitindo nimependa some several products humu ndani, kama kuna long sleeves hapa, hizi plovers hizi zenye velvet ni nzuri sana. Unaweza ukavaa popote pale ofisini, unaweza ukavaa hata suruali ya kitambaa ukavaa na jeans kama hivi. So kuna details tofauti tofauti ambazo kimsingi to a person ambaye anazingatia sana appearance hawezi acha akashindwa kufika labda African Boy store. Yeah.
Katika historia yake leo Jux alipokuwa anatoa mpaka amefikia hapa, amezungumza vitu vingi na alisema kwamba mwanzo alianza na t-shirt 1000, baadaye akawa akileta nyumbani zinaisha kwa haraka zaidi, na watu wakaweza kumwamini, wakamwambia tukae chini tufanye biashara. Umejifunza nini kwa kijana mwenzako kama kijana?
Lieleweke, hakuna ambacho kinashindikana under this sun. Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua namna gani anaweza akamneemesha mja wake, akamneemesha mwanadamu wake, umeelewa? So biashara it has to start kwenye idea. Pasipokuwa na pesa tu unaweza ukaanza biashara yako, ukawa na ile picha ya biashara yako unataka iwaje. Kuna sponsors, kuna good supporters, as long as moyo wako unakuwa msafi, basi kuna watu ambao wanaweza wakainvest, wakawekeza vitu vingi sana vikubwa kwenye maisha yako. So nilichokuja kujifunza mimi ni kwamba chochote unachoenda kufanya kwenye maisha usiseme naenda kujaribu, sema unaenda kufanya na unaenda kukamilisha, I mean, zile goals zako na zile target zako zote ambazo ulijaribu kuzi structure kwenye karatasi kabla kuwa biashara. Yeah. So we have to focus sana kwenye picha zetu za biashara ambazo tunazifikiria most kwenye akili ili kusudi tuweze kufika. Ni kitu kikubwa sana Juma ameweza kufanya, and vijana wengi they have to learn from him. Yeah.
Okay, kama kijana au sio bwana Chris? Juma tulimuona alianza kwenye muziki, the end of the day tukamwona kwenye biashara yake na imekuwa kubwa. Wewe tumeanza kukuona kwenye Bongo Movie, tutarajie labda tukukuona wapi tena kwenye masuala ya biashara, ama una biashara gani kwa hivi sasa?
Watu wasichokijua, mimi am a businessman pia, mimi ni mfanyabiashara. I'm owning this chilling spot inaitwa the VIP chilling spot, iko Tabata Segerea mwisho. Nahusika na biashara ya vinywaji, vileo pia nahusika hivyo vyote in general, lakini pia ninajihusisha na biashara ya usafirishaji wa abiria. Nina vyombo kadhaa vya usafirishaji wa abiria. Yeah. So apart from the talent I have, apart from film acting, apart from modeling, bado na vitu ambavyo vinanipa mimi an income ambayo naweza nikajikimu mimi, I mean mtoto wangu pia, nikasaidia pia hata wazazi wangu pia. So far so good, nipo na idea ambayo naijaribu kui bring out into reality. Nataka nije kufungua duka la nguo, lakini haitokuwa kama hivi, lenyewe litakuwa lina deal most na gentle truths, gentle look zote zile kama suruali za vitambaa, plain t-shirt kama hivi labda from 6, umeelewa, saa, accessories, pete, cheni. So that the thing ambayo ipo kwenye akili yangu kwa sasa. So watu tu wakae karibu na mitandao yangu ya kijamii and vitu vizuri sana vinakuja kwa sababu It's going to be exclusive, haitakuja kaa kutokea, kwa sababu most of time napokea usumbufu mwingi sana, napokea DMs nyingi sana kwenye mitandao yangu pia ya kijamii, like hii ngoma ni wapi, hii ngoma ni wapi na nini, kwa sababu appearance something I usually consider ninapokuwa natoka, yani kuvaa mimi ni hulka yangu, so nataka niende nika satisfy ile kiu yao ambayo to my side nitakuwa nimebenefit, nimenufaika kupitia vile wanavyovihitaji. Yeah.
Tumeona Shilole leo ameweza kuchukua t-shirt mbili, amemnunulia mumewe. Kwako leo unachukua t-shirt ngapi na baby mama, kwa sababu kuna mavazi ya kike hapa, utamchukulia ngapi?
Tayari nimeshanunua boxers, nimenunua na pullover moja ambayo hiyo nimekuja hapa mimi almost ilikuwa mchana, nyewe mmechelewa kuja. As I said, Jux kwangu mimi ni kama familia yangu. Tunajuana, tumekuwa ni watu ambao tukishauriana most, tukisaidiana sehemu tofauti tofauti. Nimepenetrate kwa kiwango fulani ambacho I don't want maybe the return kutoka kwake, lakini mpaka hapa tulipofika mimi na yeye anashukuru tu kwamba yo thanks for everything and support na nini, kwa sababu ni watu ambao tumeshasapotiana sana. I mean, buying a product hapa labda kwa ajili labda kuna medias na nini, some people wanataka tu labda ku show up na nini, lakini tuna mengi sana ambayo tumesaidiana na tumefanya kwa pamoja, vikubwa zaidi hata kununua product, labda bro, labda unione na nini, vipo vingi sana, ila sijatoka mikono mitupu, nimebeba boxes zangu, nimeshindwa tu kutembea na mfuko wangu huko pale counter, nimebeba products zangu. Yeah, so good.
Una tattoo ngapi mpaka sasa hivi katika mwili wako?
I never count, lakini I never count. Kifuani, mgongoni, mkononi, kwenye mapaja, that's it.
Tarajia kuongeza nyingine au nini?
Hapana, hapana. Unajua tattoo watu wanazitafsiri tofauti. Back in the days watu walikuwa wanatafsiri tattoo kama ni uhuni, ila tattoo sio uhuni bro. Tattoo ni kama mwanadamu au wale watu ambao wana hulka ya kuandika vitu kwenye diary. Mimi tattoo nafanya kama ni kitu ambacho kinaweza kika inspire. Kama hapa mkononi nimeandika God over everything, Mungu juu ya yote. Nina tattoo mkononi pia hapa imeandika mstari wa Biblia kwamba nitafanya yote katika yeye anitiaye nguvu. You get it? So kuna vitu ambavyo hata nikipitia hard times, nikipitia situation ngumu sana kwenye maisha yangu, nikiangalia vinanipa nguvu na kuzidi kufanya juhudi kufanya mambo makubwa zaidi. So to me si consider sana mambo tattoo labda ni uhuni au nini. Nikiongeza basi labda kwa mfano kama kwenye mbavu nina tattoo ya mshikaji wangu ambaye nimekuwa naye since childhood, alifariki kwenye ajali ya gari. So I just wanted aweke tu pale nisimsahau, sitaki kumsahau, sitaki kumpoteza kwenye akili yangu. Yeah.
Nini kilikushawishi kuchora tattoo na ndipo ukaanza, na mwisho wa siku wanasema kwamba tattoo ni ulevi, ukianza na moja utaongeza nyingine, na ulianzia kuchora tattoo ipi?
Apart from hivyo, tattoo pia inaweza ikakaa kwenye nafasi ya urembo kama tunavyovaa hereni, umeelewa? So sijajichora tattoo nyingi, nimejichora tattoo chache ambazo I might look good kupitia hizo tattoos. So mimi nilichora tattoo kwa sababu nilikuwa nina maana zangu kwenye maisha yangu. Nianza kuchora tattoo ya mamangu, jina lake, nikachora maua kama tafsiri ya kwamba roses flower ni ina describe upendo, mapenzi, you get it? Kama hivyo labda mshikaji wangu sikutaka apotee labda kwenye ulimwengu labda wa akili yangu, wa fikra zangu, so I just wanted kumweka pale. Yani nachora kutokana na kitu gani ambacho kinanikula kwa kipindi hicho kwenye maisha. Naweza nikapitia kipindi kigumu sana hapa nikakamatwa na nini na maaskari maybe, yani ni mfano. Kwa hiyo kupitia kwa kipindi kigumu nitaangalia kitu gani mimi labda kinifanya nikapita yote, labda kuna strength, naona nguvu, naona ujasiri, confident. Kwa nitachora tattoo kulingana na kitu ambacho nakipitia kwa kipindi hiko kwenye maisha. Ila sio most vile vitu exclusive ndio unaweza ukafanya, kwa sababu tunapita vitu vingi. Ukisema kila kitu tunakiweka kwenye mwili wako, maana yake utakuwa gazeti. And sisi we are gentlemen, hutakiwi kujichafua sana most. Kama mkononi na tattoo ya mwanangu, ndo uzao wangu wa kwanza, so it's so good.
Unawaambia nini maniga ambao wana tattoo mingi sana katika miili yao kama kina Kalisa?
Weka swali lako vizuri.
Unawaambia nini? Umezungumza masuala kusema kwamba wewe huwezi kuwa na tattoo nyingi mwilini, mwisho wa siku utakuwa gazeti. Kalisa ni mtu ambaye amechora tattoo mkono mzima na kuna maniga wengine ambao wamechora tattoo mwili mzima. Una lipi la kuambia?
I believe naye pia atakuwa na maana yake, umeelewa? And sitaki Kuwakoti kwa namna tofauti as long as they do work, wanafanya kazi, wanapata vipato, wanajikimu na maisha yao, it's all right to me. As long as you are a potential person kwangu mimi, I can't judge eti una matattoo mengi sijui, I can't judge that. As long as ni mwangaikaji na nini, it's so good and siwezi kujudge tattoos kwa mtu kwa sababu ni pendekezo lake, alafu tukumbuke ni maisha yake pia na mimi pia na maisha yangu, so it's so good. Amefanya kupendezesha maisha yake hivyo, yani uwezo ukamuingilia mtu kwenye mfumo wa maisha yake. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako.
Thank you so much. I really appreciate, bro. Bona TV, you guys, you always been as a family to us. Amekuwa watu ambao mkisupport sana, I mean, wasanii, watu tofauti tofauti, especially kwenye entertainment industry. Thank you so much, guys. I really love you and I appreciate it.
You bro.
Sure.